Hii ni breaking news. Bwege amefariki dunia leo. Taarifa zilizotufikia hivi punde zinaeleza kuwa mbunge wa zamani wa jimbo la Kilwa Kusini, Selemani Bungara maarufu kama Bwege, amefariki dunia mchana huu akiwa kwenye hospitali moja binafsi huko Kigamboni jijini Dar es Salaam. Jambo TV imezungumza na Abbas SA Bungara ambaye ni kaka wa marehemu, ambapo amesema marehemu alifikishwa hospitalini hapo kwa ajili ya kufanyiwa dialysis kama ilivyokuwa ikifanyika kawaida na ndipo mauti ulipomfikia. Amesema kwa sasa mipango ya mazishi inaendelea na taarifa zaidi zitatolewa hapo baadaye, ila msiba kwa ajili ya watu kuhani ni Temeke nyumbani kwa Abbas Bungara. Enzi za uhai wake marehemu Bwege amewahi kutumikia vyama vya siasa vya CUF, ACT Wazalendo na hivi karibuni alitangaza kujiunga na Chadema ingawa mchakato rasmi wa kukabidhiwa kadi ya chama hicho ulikuwa haujakamilika. Kimsingi ngoja nipitie baadhi ya comment. Alisimamia ukweli, uwajibikaji na haki mpaka dakika ya mwisho. Alikikataa mpaka ACT Wazalendo alipoona hakuna haki ndani ya chama na ugonjwa, lakini alifika mpaka Kisutu kumtia moyo Lissu. Hatukudai mzee wetu, pumzika kwa amani. Mtu mwingine ameandika njia moja, kila mtu atakufa nyuma yake. Rest in power. Chadema leo wana sherehe. Mtu mwingine ameandika du, nimeumia sana mpaka ugali nimeshindwa kula. Mtu mwingine ameandika thank you for service. Da ise kiongozi wangu, Mungu akupe kauli thabiti, pumzika kwa amani. Rest in eternal peace Bwege, huna deni. Mtu mwingine ameandika hapa, nasema Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Da, pumzike kwa amani, nimeumia sana, pumzika kwa amani. Da, huu ndo msiba. Hawa ndo wa kuhuzunika. Kimsingi hizo ndizo baadhi ya comment, lakini unaambiwa kwamba Bwege amefariki dunia siku ya leo. Nini maoni yako? Utamkumbuka kwa lipi? Hii ni VOT Media, tumechangamka.